Hapa siku ya leo nije kumshuhudia Mungu kwa ajili alivyonitendea. Nakumbuka siku ya mwisho ya kongamano, mchungaji alisema tulikuja kutoa tu sadaka hapa ya mwisho kongamano, Nikawa nimekuja na sadaka ya kuja ya ukombozi kwa ajili ya watoto wangu,
Siku ya kongamano ya mwisho ile. Kwa ajili ya kukuombea kwa ajili ya kizazi chako.
Cha kizazi changu. Nikaja mahali hapa nikatoa ile sadaka. Baada ya kutoa ile sadaka, kongamano likapita, nikaja nikawa nimeugua. Siku ile tumesimama hapa mbele, ilikuwa Jumapili ya kwanza ya mwaka. Tukawa tumeweka nadhiri kuwa tutakuwa viongozi bora, hatutarudi nyuma tena.
Uliweka nadhiri utakuwa kiongozi bora, na kweli umeweka.
Na nikawa nimeweka sitarudi nyuma tena. Na kweli nikawa nimeweka.
Na utalinda madhabahu.
Nikawa nimemwambia na Mungu pia. Nikaondoka hapa siku ya Jumanne, nikaenda hospitalini. Nilikuwa naumwa kweli, maana nimechukua muda mrefu sana, mimi siwezi kula kabisa. Nilikuwa naumwa na tumbo sana, sehemu ya hapa, tumbo linajaa gesi na miguu yangu ilikuwa inapoteza nguvu. Hichi kitu kwa kimenitesa muda mrefu sana. Lakini siku Jumanne nimeenda hospitali, wakawa wamenipima na wakawa wameniandikia kunilaza. Wakanitundikia maji, wakanitundikia na dawa. Lakini nikakumbuka kuwa niliweka ahadi kuwa sitaacha kwenda kanisani.
Hutaacha kwenda kanisani.
Nikasema sasa leo nikilazwa, hafu Jumatano tena nisionekane kanisani, mbona kama itakuwa nimesema Nikaona kama Itakuwa uongo.
Hiyo nadhiri itanitesa. Itapigwa na Mungu. Ukakataa kulazwa.
Nikamwambia
kwa ajili ya agano uliweka madhabahuni.
Nikamwambia daktari, mimi naomba tu hii ulionitundikia inatosha.
Ukatoka. Nikimbie madhabahuni.
Akasema nikamwambia daktari inatosha. Daktari kweli basi nikakaa mpaka kwenye saa 9 hivi wakanitoa. Nikaondoka, mume wangu akanipigia simu. Akaniambia nenda ukakutane na James, mtoto wangu wa kiume ambaye anasema chuo, yuko hapa anasoma chuo, anasomea lugha za. Sasa nilipoenda, yeye ni mtukutu, ametutesa sana, amekataa vyuo vingi sana.
Kijana wako.
Kijana wangu. Akawa ameingia kwenye magrupu. Sasa hata baba yake akawa amemkatia tamaa. Mimi nikawa namwambia tu Balfa, jamani, tusimkatie tamaa. Mimi nitaendelea tu kumuomba Mungu. Akasema Malfa, huyu Mungu naye muomba mbona hakujibu? Nikamwambia Balfa, hapana.
Atajibu.
Ninachokuomba usimtamkie mtoto maneno mabaya.
Maneno mabaya.
Ukimtamkia maneno mabaya yataambatana na yeye. Basi akawa kwa kweli nikawa namsisitiza sana, namuomba sana usimtamkie mtoto maneno mabaya, tuvumilie. Akampeleka chuo cha kwanza karibu, cha pili karibu, hichi alicho ni cha tatu. Akaniambia Malfa, nikamwambia Malfa, naomba ulipe tu ada, lipa.
Lipa tu ada. Mimi nitasimama.
Basi siku ya Jumanne mimi nikatoka hospitali nikaenda nikamuita, nikamwambia James, njoo hapa mahali tunapokulaga, lakini leo sina pesa, njoo tunywe chai. Akaja. Alipokuja kweli, yani mpaka ile homa niliyokuwa nayo nikasikia kabisa Imeisha.
imeisha. Kwa nini?
Alikuja kweli amependeza, amevaa uniform, ana nuru nzuri sana usoni.
Ameacha ile Ile bangi ameacha, ile masigara ameacha.
Yani yuko vizuri. Nikamwangalia. Nikamwambia James, akaniambia mama, nimetoka kwenye kipindi mara moja, nimekuja hapa. Nikamwambia James, ulikuwa chuoni? Akaniambia yeye. Nikamwambia mhudumu, naomba hebu mtengenezee rosti. Akamtengenezea zile rosti. Nikamwambia mpe na chapati mbili, akamtengenezea. Nikamwambia unataka juisi au chai? Akaniambia mbona mama unaninunulia hivyo? Nikamwambia kula kabisa James, hebu kula. Akala. Tukawa tunaongea naye pale. Sasa wakati tunaongea naye, mimi nilikuwa nimemwomba Mungu kwa kweli, nikasema Mungu, naomba muondolee mtoto wangu roho ya uadui kati yake na babake. Maana ilifika mahali hawaelewani kabisa.
Na babake.
Kabisa.
Nini kimetokea kwa kifupi?
Lakini nikashangaa, akaniambia mama, unajua mimi nampenda baba. Nikamwambia unampenda baba? Umeanza kumpenda leo au umeanza kumpenda nini? Mbona sijawahi kusikia? Akaniambia mama, yani baba ni wa tofauti. Hayuko kama wababa wengine.
Lakini mwanzoni alikuwa anamuona baba yake hafai.
Mbaya, alikuwa anamuona baba yake ni adui.
Sasa hivi anafaa. Kwa hiyo
Akaniambia yani baba ni mtu ambaye anasahau, ni mtu mvumilivu, ni mtu mwenye upendo. Yani baba yangu mpaka anashindwa kumuelewa. Unajua nikasikia
Pe Yesu makofi na kwenu. Natamka watoto wako wakakuheshimu, wakaheshimu wazazi. Natamka rehema za Kristo zipite. Kwa kifupi mama, niondoke.
Basi tukamaliza hapo. Babake akaniambia hebu nenda huko anakosoma. Nikaenda mpaka chuoni. Akaniambia mama twende. Nikaenda chuoni, nikachukua, nikamwomba mwalimu, nikamwambia naomba lile daftari la mahudhurio, lile faili. Yaani mchungaji, nilipekua mwanzo mpaka mwisho.
Mtoto anahudhuria shule.
Mahudhurio yake ni mazuri.
Yanaridhisha.
Nikampigia babake simu.
Na alikuwa asomi chuo.
Nikamwambia James yuko vizuri baba.
Vyuo vingapi aliacha?
Vyuo viwili, hichi ni cha tatu.
Hii ni cha tatu.
Kabisa.
Mpe Yesu makofi.
Kwa hiyo Mungu amefanya.
Mungu amefanya. Ushuhuda mwingine kwa kifupi, Jumapili.
Kifupi basi, muda
Jumapili mimi nikawa nimekuja hapa. Kwa kweli juzi, Nilikuwa naumwa sana.
Ile Jumapili ambaye uwepo wa Mungu ulishuka.
Hata kuja kwangu hapa wakati naomba madhabahuni nilikuwa nimeshikilia hii chuma.
Unashikilia hiyo chuma.
Wakati nashikilia ile chuma nikawa nasikia kitu kinaniambia vua viatu maana huwezi kuomba. Nikasema sivui, nitaomba hivyo hivyo. Nikaendelea kuomba. Sasa wakati tumemaliza praise, wakati mahubiri yanaendelea.
Kwenye mahubiri
nilisikia kitu kimetoka pale madhabahuni.
Kwenye mahubiri ulisikia kitu kimetoka hapa kwenye madhabahu kikakufuata pale.
kikapita kwenye miguu
Si kama kuna watu wanaamini. Wangapi wanakujaga kuchukua kitu madhabahuni? Nyanyuka sema fire! Mwanangu unasemaje? Kuna kitu kimetoka wapi?
Kikatoka madhabahuni.
Katikati ya mahubiri.
Kikapita kikaja.
Wakati nahubiri mimi madhabahuni.
Wakati unahubiri nikasikia kupiga kelele, nikawa Nguvu zikawa zimenijaa sana.
kuna kitu kimetoka.
Nikasikia kitu kinaanza kupita kwenye tumbo, maana nilikuwa naumwa sehemu ya
Yaani ulisikia kitu kimetoka huko. Kimetoka kama radi, kama tetemeko, kama nini?
Yaani kimepita sielewi mchungaji, lakini Ikaingia kama msisimko fulani hivi.
Yaani uelewi. Uliingia kwenye mwili mpaka kwenye tumbo.
mpaka kwenye tumbo pale Ikaja ikanigusa kwenye tumbo.
Ikagusa tumboni.
Nikasikia ubaridi.
Ubaridi.
Tukaendelea na ibada. Kweli sikutaka kukatisha uwepo.
Yaani hukutaka ibada hata ishi.
Nilipofika nyumbani nikajifungia ndani. Nikaendelea na ule
umetoka na ule upako wa Roho Mtakatifu Iliyoshuka siku hiyo.
nyumbani. Kulikuwa kuna sherehe pale pale kwenye boma letu. Sikuingia kwenye zile sherehe.
Ukuwa na hamu ya sherehe.
Nikafunga mlango.
Umeondoka na upako.
Nikaendelea Mpaka chumbani.
mpaka chumbani. Rebo shenterebo. Ninatamka nenda na nguvu hii, simama kwa miguu yako. Nenda na nguvu hii. Sema amen. Bwana akubariki. Bwana akuinue. Bwana akutangulie. Fika nyumbani salama. Adui zako akawa maadui wa Mungu. Na bariki mikono yako. Na achilia upako. Ukigusa ardhi yako, kilicho kwenye ardhi yako kianze kuteketea. Ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni mikosi, ikiwa ni kukataliwa, ikiwa ni kuachwa, kukosa kazi, roho ya misiba, roho ya mauti, roho ya vilio ianze kuchomoka kwenu. Watu wasife, ndugu yake asife, mama yake asife, dada yake asife, mume wake asife. Ninatamka kila aliyekuja hapa, adui yako aanze kufichuliwa.
Amen.
Natamka unapotoka hapa, upako huu kutangulie, iende mpaka chumbani, iende kitandani, iende kila kona. Mapepo na majini, watu wabaya wanaoandaliwa kupambana na wewe, moto wake unakokwenda.
Amen.
Bwana akubariki. Kimbia nyumbani kwa ajili ya muda. Kwa hiyo ukapona, upako ukaendelea kumiminika.
Ukaendelea kumiminika, nikapona kabisa.
Ukapona kabisa.
Nilikuwa siwezi kula chakula, lakini kuanzia Jumatatu mimi nakula kabisa.
Kabisa.
Kabisa, Kila kitu mchungaji nakula sasa.
Umefunguka kabisa. Nani ametenda?
Ni Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Kimbieni nyumbani, bado kuna mwanga. Utukufu na heshima zirudi kwako Yesu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ameona Mungu ajiungamanisha na neno ambalo limeshuka hapa la kushughulikia hatima. Na tumesema Ijumaa, nimewafundisha watoto wako tukutane Ijumaa hapa kwa lengo la kuamuru nyota za watu na hatima za watu ziachiliwe. Na achilia nguvu ya kinabii ya kwamba kuanzia leo hilo neno ambalo umedaka kupitia sadaka yako linakwenda kutimia. Kila mtu nenda nyumbani, lakini kumbuka kuiombea sadaka yako usiku wa leo. Na ningeomba watu kadha, wale mashujaa wa imani, wale wanaopenda kuomba, nimesahau, naomba usiku.